Today marks the end yangu ya kuwa jeshi la baba na resign, and I'm removing this one officially from my car. Nateteanga huyu mtu, kumbe ni tumbo cat tu, anafikirianga tu tumbo yake, fikiriangi tu kuna watu wengine Kenya hii. Yaani vile nimesupport baba hizo miaka zote, I wish I knew, kumbe mwanaume tu ni tumbo cat. So leo ndio mwisho yangu ya kusupport huyu mzee anaitwa Raila Amolo Odinga, and from now on I'm not associated with this father of poverty. Umaskini tu ndiye anatuletea kama Luoland tu, bloody fuck ni sana. Been supporting mzee for all hizi miaka zote, kumbe ni tumbo tu ndiye alikuwa anatafuta tumbo yake, ati anatuambia anatutafutia mazuri, kumbe ni tumbo yake tu.
Kitu ilidanganya William Ruto ya kwamba nunua Raila Odinga, chukua Raila Odinga umweke kwa mfuko, umemaliza maandamano yote hii Kenya. Chukua Raila Odinga umweke kwa mfuko yako, umweke kwa serikali yako, umemaliza mtu yeyote. Hakuna mtu yeyote anaweza pinga serikali. Kama ni maandamano, Raila ndo baba ya maandamano. Kama sijui ni kupinga serikali, ndo Raila ndo baba ya kupinga serikali. Sasa leo hii William Ruto anashangaa, ako na Raila, ako na Junet, ako na Joho, na maandamano zenye anajionea hii Kenya ni kubwa, ni mzito na ni kali kuliko mpaka zenye Raila Odinga alikuwanga anapanga. Raila Odinga naye on the other hand, jamaa ameshtuka, yani hii kitu inafanyika bila mimi. Yani hawa watoto wamejipanga, wanaangaisha Ruto yenye tuko Kilifi, baada tuogelee kwa maji ya chumvi tukiona wasichana warembo kwa amani. Ile kitu tunakutana nayo hapa ni stress ya kwamba Capital City kumewaka. Wamejaribu mpaka kuzima TV, wanapata hata kuzima TV bado haizuii ukweli yenye inaendelea. Wakajaribu mpaka kuchezea na network ikuwe weak, wakapata bado hata network wakiweka Safaricom na Airtel na ma wifi zikuwe weak, bado revolution inakuwa televised. Raila Odinga, Raila Odinga, Ruto anaenda na unaenda na yeye. Raila Odinga, hii maandamano tulianza bila wewe, itaendelea bila wewe, itaisha bila wewe, na kwa neema ya Mwenyezi Mungu tunaenda kushinda bila wewe, Raila Odinga. Raila Odinga, wewe ni tapeli, wewe ni mkora, wewe ni muongo, na wewe ni kila kitu mbaya kwa hii nchi. Raila Odinga, usikuje kutuambia tungojee 2027 na Chris Msando hajaipata haki. Raila Odinga, usituambie tungojee 2027 na Jacob Juma hakuwaipata haki. Raila Odinga, usingojee tuambie tungoje sijui mpaka uchaguzi inakuja na Baby Pendo mpaka leo hii mama yake analia. Hii generation yetu, hii rika yetu, sisi si wajinga, sisi si wasaliti na sisi si walafi kama wewe Raila Odinga, muongo, mkora. Raila Odinga, wewe Mungu alikuona, na Mungu kwa sababu alikuwa anapenda hii Kenya, ndio maana alikuzuia 2007, 2013, 2017 na 2022. Raila Odinga, Mungu anajua wewe ungekuwa rais, hii nchi ingekuwa mbaya mbaya sana hata kuliko venye iko saa hii. Raila Odinga, hatukuhitaji, hatuhitaji ushauri wako na hatuhitaji usaidizi wako. Kula ushibe na ujifunze adabu. Ukiwa kwa nyumba ya jirani, ukipatiwa chakula, kabla uongeze chakula, lazima useme kitu mzuri ukiongeza chakula. For example, tunajua sahii unakula, ndio maana ukiongeza chakula unasema hey, ongojeni 2007 hatuna nchi ingine. Hata sisi tunajua hatuna nchi ingine, Na Raila Odinga, wewe venye umesaliti watoto wetu na damu zao zimemwagika na bado zinazidi kumwagika, tutakuja kukumbusha watoto wako kina Winnie na kina Raila Odinga Junior, na tutakuja kukumbusha mpaka watoto wa Raila Junior na watoto wa Fidel kenye babu yao aliwahi fanya msaliti wewe. Serikali mume withdraw security ya Babu Owino. Munataka ku withdraw security ya Kalonzo Musyoka. Munapanga kushika Rigathi Gachagua. Munapanga kuvamia Ndegwa Njiru. We are telling you. We are warning you. We are reminding you the consequences of touching Kalonzo Musyoka, Ndegwa Njiru or Rigathi Gachagua. The consequences are better imagined than experienced. Raila Odinga unaaibika. Raila Odinga umeshindwa kukula na amani kwa sababu kitu ilidanganya William Ruto, akishakushika amemalizana na kila kitu. Anaweza iba, anaweza ua, anaweza fanya kila kitu mbaya na amani. Raila ulishindwa. Raila utashindwa. Na sisi hii wenye Raila tutashinda. Na Raila hii Kenya itakombolewa bila wewe. Kila kitu mzuri umewahi fanya inaharibiwanga na ulafi yako na ujuaji yako yenye jai kukusaidia wewe mwenyewe. Raila ulishindwa kujisaidia, hauwezi saidia William Ruto. Raila ulishindwa kusaidia Wajaluo, hauwezi saidia William Ruto. Raila ulishindwa kusaidia Kalonzo Musyoka, kasaliti Kalonzo Musyoka. Wewe uko na rafiki wewe. Raila Odinga uko na rafiki. Raila Odinga ushaisaidia mtu. Raila Odinga ushairudisha mkono. Raila Odinga hata uko na adabu. Raila Odinga usijifanye nothing, nothing. Kula ushibe uondoke uende. Mkora wewe. Kula mkienda. Kula mkienda. One term. One term. One term kula ukienda. One term.
Guzia sasa la Raila Odinga. Unahisi amewasaliti nyinyi ambao mlikuwa kwenye upinzani?
Ya Raila Odinga.
Unahisi amewasaliti wa Kenya akizungumza maneno kama haya?
Wacha Raila Odinga, hiyo ndio mambo yake. Yeye atajipiga moyo wake konde, ajiulize, je, haya yanayoendelea haya ni sawa kweli kwa mtu mwenye heshima kiwango hicho, ambaye mwenyewe ameshiriki maandamano sio mara moja mara ya pili, anajua hayo.
Mlikaa pamoja kwenye lami
Mimi mwenyewe nilipigwa karibu niuawe 2023 pale Mathare, mimi nililengwa hivi.
ukiwa na yeye.
Alikuwa mbele yangu, lakini mimi kwa gari yangu ikalipuka hiyo tear gas, ikalipuka karibu tuangamie. Sidhani huyo ni Raila Odinga, huyo pengine mwingine, lakini hata hivyo watu hugeuka. Mimi sitaki kuongea juu ya Raila Odinga, tumetoka mbali sana na yeye, na pengine tutaona tukiendelea mbele.
Unahisi Rais William Ruto ako na shida, ndio maana vijana wameshindwa kukomesha maandamano? Kama anayo shida ya Rais Ruto ni nini?
Nadhani lazima sasa amepatwa na kutoelewa, je, afanyeje? Pumbuasi aina fulani nadhani. Sababu alikuwa akidhani akiwashirikisha kina ODM basi nchi itatulia, akipata ma-expert wanne hawa. Ma-expert hawa wamefanya nini? Kujaribu at least kudhibiti uchumi. Wameudhibiti kweli? Ma-expert duni hawa. Kwa hivyo ukweli umedhihirika, na ukweli ukidhihirika, kusema kweli uongo unajitenga. Lakini niseme wazi kwamba sisi kama wapinzani hatukuhusika. Mimi mwenyewe nilishiriki kama mwandamanaji kwenda kuweka tu maua pale, na kisha baadaye tukatembea kwa mguu, hatukuona tear gas, kutoka kupitia GPO tukapanda Valley Road mpaka All Saints Cathedral, basi tukahutubia pale.
A man joins politics in 1992. There's bloodshed. He joins the parliament in 1997. Bloodshed. He's a major party in 2007, 2008. Bloodshed. His party's re-election is contested in 2018. Bloodshed. He becomes president in 2024.
Blood spills on our streets every damn day. And the perfect example, there is no even perfect example, because what happened today was just crazy work, to be honest. And then the speech following after that, I don't know, man.
Ruto, makosa utafanya 2027, acha tu nikuambie mapema. Ni ati tumepiga kura kuchange governance, tunataka good governance, alafu tunaona tuna lead kwa screen atu watu wamekupigia kura, utatuambia nani alikupigia hizo kura na hizo namba zenye una lead nayo mbele ulitoa wapi?
Abducting us and killing us won't stop us. Sisi ndio future ya this nation. R.I.P. to our fallen soldiers. Yes, they knew that freedom had a price. This is our country, we're not giving up.
You there, second desk, blue jacket. What is your name?
My name is Alexis.
Alexis, please leave my lecture room. I don't want to see you at one of my lectures ever again.
I don't understand.
I am not going to ask a second time. Thank you. Why are there laws? What are laws for? Anyone?
Social order.
To protect a person's personal rights.
So that you can rely on the government.
Justice? Thank you. Tell me, was I unfair to your classmate just now? Indeed I was. So, why didn't any of you protest? Why didn't any of you try and stop me? Why didn't you want to prevent this injustice? You see, what you have just learnt, you wouldn't have understood in 1,000 hours of lectures unless you lived it. You didn't say anything because you weren't affected yourself. And this attitude speaks against you and against life. You think it doesn't concern you, so it's none of your business. Well, I'm here to say, if you don't help bring about justice, then one day you too may experience injustice, and there will be nobody there to stand before you.
I don't know about you guys, but as for me, any content that is not related to what is happening in my country right now, I'm scrolling past it. In solidarity for those young soldiers who have been on the battle for justice, I just, my guilt, my Kenyan guilt cannot allow me to just be comfortable in watching other content. I feel like, right now we have to be on the know of what is happening in our country from time to time. I don't know about you, but as for me, that's how I feel. Thank you.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is RutoMustGo like yesterday. Bye.
Enyewe, enyewe RutoMustGo. Enyewe, enyewe RutoMustGo. By the way, RutoMustGo. Enyewe, enyewe RutoMustGo. Wash fire, RutoMustGo. Enyewe, enyewe RutoMustGo. By the way, RutoMustGo.